Mnajua nyinyi mnavyotembea mtaani mnaonekana ni wanawake warembo sana, mnanukia vizuri marashi, lakini nyinyi mnawezaje kumwacha mama yenu akiwa kwenye hali kama ile kweli eh?
Wewe ulitaka tumfanye nini? Tumbebe mgongoni au tumfunge kamba? Sasa kama unaona sisi hatumjali, wewe si kaka yake pia unapaswa kuwajibika kwa hili.
Dada, hata lisikutoke povu. Kama unaona sisi hatumjali, basi vaa viatu vyetu mjali wewe. Usitake kutuvika mateja ya miba kichwani kwetu kwa kukwepa majukumu. Yaani dada yako pia anakuhusu sana tu.
Kwanza mnatakiwa lazima mjue mnazungumza na nani, sawa? Mimi sio mwanamke mwenzenu, wala mimi sio mtoto mwenzenu, mimi ni mjomba yenu. Wajinga nyinyi. Sasa hapo mimi kosa langu liko wapi? Naongea na nyinyi, ina maana kosa langu mimi kukuambia nyinyi mwe karibu na mama yenu kweli?
We, hayo hayakuhusu, na kama yanakuhusu vaa njuga afu cheze ngoma iliyo mbele yako.
Tena usivae njuga tu, ufunge na kibubwe kiunoni, maana huo msiba haupo hata kwa jirani. Yaani huo unao wewe, unakuhusu wewe mwenyewe.
Pole sana dadangu, nakusikitikia sana. Yaani dadangu, wenzako wamepata watoto, lakini wewe umepata mijiwe isiyo na faida yoyote hapa ulimwenguni. Ah!
Dada, tusiongee na huyu mpumbavu, maana nasi tutafanana kama yeye.
Kweli mdogo wangu, hatupaswi kumjibu mpumbavu kipumbavu. Mimi naona tuondoke.
Nyinyi nguruwe pori, hebu nisikilizeni hapo. Wajinga wakubwa ni wapumbavu msiojitambua. Mimi ni mpumbavu?
Mjinga siku zote hujijua kama yeye ni mjinga, na mpumbavu hufa kipumbavu.